Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye ukumbi tukiwa tunajadili mustakabali wa taifa, hususan masuala ya ufisadi. Je, taifa linaelekea njia sawa? Ndio swali ambalo tumekuuliza. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli sema na Citizen. Na Eric, kabla ya kwenda mapumzikoni, kulikuwa na yale maswali ambayo yalikuwa yameulizwa na wananchi. Moja, hizi fedha ambazo mnasema zimeweza kutwaliwa, zimeenda wapi? Zimetumika kivipi? Mbona hazisaidii kupunguza gharama ya maisha?
Asante sana. Kuna maswala kadhaa ambayo yameibuka yakiwemo yale maswali ambayo wananchi wa Taita Taveta wameuliza. Sheria tayari ishasema ni vipi hela hizi zinatakiwa kutumika. Kwa hivyo baada ya tume ya EACC kutoa ile mali, kama ni pesa taslim, sheria inahitaji tupeleke pesa hizo kule kwa Treasury, inakuwa part of consolidated fund na inatumika kufanya yale maendeleo ambayo Wakenya wanaona. Lakini kama ni mashamba ama labda nyumba ilikuwa imeibiwa, tunarudishia yale mashirika ambayo yalikuwa yamepoteza. Lakini hata hivyo tume ya EACC imegundua kwamba pia baada ya kurudisha baadhi ya mashamba haya, kuna wacha niwaite wakora wengine kwa yale mashirika wanaona mali ambayo labda haikuwa kwa rekodi imerudi. Kisha basi wanatafuta wezi wengine kule nje, wanafanya mkakati, inaibwa tena. Sasa EACC inaanza hatua phase 2 ya recovery. Kwa hivyo wale land officials ambao wanahujumu zile jitihada za kurudisha mali wanatakiwa wakome, na tayari EACC inachunguza kadhaa. Kuhusu Taita Taveta, nimesikia wananchi wakisema kana kwamba kuna kesi kadhaa ambazo tume imekuwa ikiangazia. Ni kweli, jambo ambalo ningependa wajue ni kana kwamba baadhi ya zile kesi ambazo tunashughulikia karibu 6 hivi, mbili zake zimeweza kumalizika. Nafikiri hizo faili zitakuwa baadhi ya yale mambo ambayo mkurugenzi mpya wa mashtaka ataweza kudili nayo baada ya kuchukua hatamu. Zingine bado zinaendelea kumaliziwa, ni kesi ambazo zinahusu wizi wa pesa za kaunti na zingine zinahusu umiliki wa mali ambayo iwezi ikaelezeka. Kuna swala ambalo ndugu wangu wawili hapa walizungumzia, ile 2 billion. Lile ningesema ni kana kwamba hakuna utafiti ambao umefanyika na kudhihirisha kana kwamba eti 2 billion inapotea kila siku. Mimi namuelewa rais wa zamani kuwa alimaanisha kana kwamba viwango vya ufisadi viko juu, na pia ukiangalia ile recovery ambayo EACC inafanya, sio zile tu zimeibiwa alafu tukarudisha. Kuna disruption ambayo nilizungumzia. Nafikiri zile kesi zingine ambazo ni za jinai pia kuna ile value, how much was at risk, lakini haikufanyika baada ya ile intervention. Alimaanisha nafikiri viwango viko juu kwa sababu ni utafiti tu unaweza kusema hiki ndicho kiwango ambacho kinapotea kila siku. Lakini ni vizuri pia kusema kwamba tunapozungumza hivi sasa kuna mali ambayo iko kwa mikono ya wahalifu na kuna kesi ziko mahakamani za takriban bilioni 40 ambazo zinaendelea kote nchini ili kurudisha kwa umma. Kuna swala lingine pia limekuja, wameuliza mbona basi hatuwataji wale wahusika. Ripoti zetu zote, kuna ile ya kila mwaka, kuna ile quarterly report kama ile tumetoa juzi, tunawataja hao, na pia zile taarifa za habari ambazo zinatolewa pia wale watu wote wanaweza kutajwa, na ukiangalia website yetu tumewasema ni kina nani ambao wana face prosecution, na tutaendelea kufanya hivyo. Mwashirima, kuna mambo kadhaa nafikiri nchi inaweza ikafanya ili ku deal na janga hili. Kitu ya kwanza, digitization ya government services. Wakati tunafanya ile digitization, tutaweza kuondoa ule mtu pale. Upate wananchi wakitaka huduma wanadeal tu na system. Hiyo ni njia moja mwafaka ya kupunguza ufisadi haswa katika revenue collection kule kwa county. Kwa sababu kuna wengi kule wanaokota, lakini kwa sababu wanatumia mifumo manual, zile hela zinaibiwa. Tufanye digitization, na pia tukikumbuka kwamba hata kule kwa hiyo digitization kuna wengine wanafuata kule ndani, wanaiba kule ndani kwa mitambo. Kwa hivyo baada ya kudigitize haitoshi, wale ambao wanadhibiti ama kumanage mitambo hiyo pia wawe ni watu wenye maadili. Nasema hivi kwa sababu kuna kaunti ambapo kuna some senior officers wanakuwa na super user rights.
Ambao wanaweza wakadelete revenue data na hata kuamend. Ile lingine la muhimu ni citizen responsibility. Wananchi wajue ya kwamba they are co-authors of their misfortunes, kwa sababu wao ndio wanawashabikia wale wezi. Alafu la mwisho, magavana wetu. Kumbuka tume ya EACC haingoji watu waibe tu kisha iwafuate. Pia tunafanya kuzuia, na kuna mkakati mmoja muhimu ambao tumeutumia katika kaunti zetu, lakini magavana wengi hawajaweza kuutilia maanani, na huu ni ile tunaita kwa kimombo corruption risk assessment, ambapo tunaingia katika kaunti tunaikagua na kutathmini ile mifumo yote, department zote, na kuidentify ile mianya ambayo inaruhusu ufisadi na kuwaambia wale viongozi, hebu ona, ukifunika hapa na hapa na hapa na uzibe mwanya huu, ufisadi utakoma. Kwa hivyo tumefanya hiyo corruption risk assessment kwa counties 27 hivi sasa, na tukawapa ripoti tukiwaeleza vile watafunika hiyo mianya. Lakini wengi wao hawajaweza kufanya hivyo. Ni kaunti chache kama Makueni na zingine ambazo zimetilia mkakati huu maanani. Kwa hivyo tungependa kutoa wito kwa governors wote ambao corruption risk assessment imefanyika wa implement ripoti zile, pamoja pia na wale magavana wengine ambao baada ya kuchaguliwa last year wametengeneza task force, ile audit committee ya kuangalia uovu ama uozo wa serikali zilizopita. Sasa hakuna haja wewe unaweka task force ukitumia hela ya mwananchi, ripoti inatoka ikionyesha ghost workers 1,000 hapa, pending bills ambao ni fraudulent, na tena wanaziweka pale. Tungependa wachukue zile administrative action. Kama ni makosa kwa payroll, funika hiyo mianya ya payroll. Kama ni pending bills ambazo ni hewa, wadili nazo. Kisha yale mambo ambayo yanahitaji intervention ya EACC ili sheria iweze kutekelezwa, basi walete kwetu.
Aha. Na mbali na EACC kuna asasi zingine za serikali kama vile idara ya mahakama, kuna upande wa DPP, kuna wanasiasa ambao ndo wabunge, na kuna wakuu katika taasisi mbalimbali. Jukumu lao ni gani katika kuhakikisha kuwa ufisadi hautokei?
Mashirima, hilo swali ni zuri kwa sababu vita dhidi ya ufisadi si jukumu la EACC peke yake.
Ngoja niko Citizen, ngoja niko Citizen.
EACC ni ile tunasema lead agency, na uwezi ukalead kama hakuna wale wengine ambao wanafuata hapa. Kwa hivyo hao wote umetaja wana majukumu na lazima kila shirika litekeleze upande wake ili vita hivi vifaulu zaidi. Sisi baada ya kuchunguza, tunatarajia mbunge yetu iweze kutunga sheria ambazo hazina mianya ambayo inaruhusu wafisadi kuepa. Kwa mfano hivi sasa kuna bill mbili ambazo ziko pale bungeni ambazo zina hitilafiana na baadhi ya yale mapendekezo ama zile offenses ambazo ziko kwa Anti-Corruption na Economic Crimes Act. Sisi kama EACC msimamo wetu ni kana kwamba amendment zozote ambazo zinafanyika kwa sheria ambayo inaongoza vita dhidi ya ufisadi ziwe ni amendment za kuongeza nguvu. Lakini kumbuka wabunge wana lile jukumu la kutunga sheria. Kila mbunge ana haki ya kupropose mswada wowote, lakini hata hivyo tunaongeza kana kwamba legislative power, like any other public power, is public trust na inatakiwa itumike kwa mbinu za kukuza ama kuendeleza ile public interest, na tungetoa wito amendment zozote ambazo zinakisiwa ama ambazo zinapangwa ziwe ni za kustrengthen sheria hii, pamoja na hata ile conflict of interest bill ambayo pia inatarajiwa kumaliza wizi ambao unatendeka kupitia kwa mgongano wa maslahi. Tunatarajia bili hiyo iweze kupitishwa. Lile lingine ni kana kwamba kule kwa kaunti zetu kuna jambo limetokea pale linaitwa non remittance ya statutory deduction, ambayo ni njia mpya ambayo inatumiwa kuiba. Ajabu ni kana kwamba wakati hela zinatolewa kwa ajili ya kulipa mishahara, exchequer releases, ikishafika pale kuna kaunti nyingi, na niseme almost zote, baada ya kutoa ile net salary kuna deductions ambazo zinatakiwa ziende kwa mashirika mbalimbali, NSSF hapa, NHIF pale, pensions. Sasa kuna kaunti zingine ambazo zikishalipa ile net salary, basi hazipeleki hizi hela zingine deductions kwa yale mashirika ambayo yanatakiwa kupokea kama KRA. Na pale seneti ambapo tume ya EACC pia imewakilishwa, Katika zile kamati ambazo zinaangazia mambo ya kaunti, kuna ripoti ambayo controller wa budget alieleza hapo kana kwamba hivi sasa hela ambazo ni za pension zimeshakatwa kwa mishahara ya wafanyakazi kiwango cha 8 billion akijaweza kupelekwa kwa yale mashirika yanadili na pension. Swali ni hela hizi zinakwenda wapi? Utapata kuna wengine ambao labda wanafanya misappropriation, wengine wanaenda wanalipia miradi ambayo haijatendeka. Hivyo ndivyo pending bills zinatokea na wengine wanaiba. Kwa hivyo ni vizuri kuwe na mikakati ya kuhakikisha kana kwamba hela ikitoka pale, kama ni ya mshahara hiwe ni ya mshahara, kama ni ya kulipia mradi fulani iwe ni ya mradi fulani. Na haya yafanyike yote, EACC inawataka magavana wachukue jukumu la kuongoza vita dhidi ya ufisadi katika kaunti zao, wakijua kana kwamba ile mali imewekwa chini yao ni public trust. Hiyo ikiendelea, EACC na wengine wataendelea kufanya upande wao, lakini yule ambaye atapatikana na hatua anajiingiza kwa ufisadi, EACC haita sita kuchukua hatua, na tutahakikisha kana kwamba ile environment ambayo iko ni hostile kwa wale ambao ni wezi.
Naam, naam.
Mashirima,
Mashirima, kuna kitu ndugu yangu amekiongea hapa, mimi nafikiri labda hajanielewesha, labda nitakirudia.
Rio.
Rais alisema 2 bilioni zinapotea kila siku. Si maneno ya rais. Ina maana kuna watu walimpa information hiyo kwa ujumla. Mfano, ufisadi hauko ndani ya serikali peke yake. Ufisadi uko mpaka kwa raia. Mfano, mtu anaenda kuchukua passport. Ukienda ile kitu yote ni digital. Baada ya hapo mtu amemaliza miaka miwili hajapewa hiyo passport. Lakini mtu ameenda jana anapewa hiyo passport. Sasa kuna kategori tofauti tofauti za kupewa hiyo passport. Kuna wale watatoa pesa 20,000, kuna wale watatoa 100,000, kuna wale watatoa 100,000. Sasa nyinyi kama ACC mmechukua hatua gani kwa vitu kama hivyo? Kwa sababu sisi hapa hatumaanishi kwamba eti muda wote ni serikali, ufisadi unatendeka serikalini. Tunafanya sasa ufisadi umekuja mpaka kwa raia. Hii pesa ameshalipa pesa ya passport 7,500. Ana haki yake kupewa. Kwa nini inarudi baadaye tena atoe 20,000 ndio apewe passport? Sasa nyinyi kama nyinyi hapo mmechukua hatua gani?
Eric utajibu.
Wacha niongezee, kuna jambo ametaja ambalo ni jambo hatari sana.
Warungu.
Wakati tulikuwa kile kikao chama conference ya devolution, one of the challenges za county tulisema ni OSR. OSR ni own revenue.
On source.
Na tulisema the way tunaweza improve na own source revenue ni revenue automation. But umeweza kusema kuwa pale pia tukiweka pesa kwa digital pia jamaa anaenda anachomoa, inakuwa ni jambo la hatari sana. Kuwa unafanya zile services kama unataka kulipa for driving license, unaenda ile e-citizen na unaweza kupoa namba na unaweza kulipa hizo hela.
Naam.
Siku moja.
But unapata wakati umeshalipa hizo hela, jamaa mwingine naye ako kule behind the system, au I don't think wanaitwa super administrator, na yeye anaweza kutoa hiyo pe.
Naam.
So inaweza kuwa another form of corruption yenye itarudi kuwe hatari sana.
Aha, bila shaka na wengi hapa ambao wanatuma jumbe wanasema kwamba hatua zaidi zinapaswa kuchukuliwa ili kupambana na ufisadi. Kulikuwa na hili swala la makanisa ambalo naomba lisije likapotea, maanake lilitajwa na wananchi kwamba makanisa yamefungwa kwa sababu kumekuwa na haya matatizo ya Shakahola na kwamba kuna baadhi ya wahubiri ambao wanahubiri mambo ambayo sio ama wanageuza ule muktadha wa maandishi ya dini. Ukiangalia zile hatua ambazo serikali imechukua, je, hizi hatua zinaridhisha, Rioba?
Mimi nataka nianze kwa kusema hivi. Makanisa haya yamekuwepo na yote yanahubiri neno la Mungu. Lakini sasa standard ya kuhubiri neno la Mungu ndio watu wengi nafikiri either linawashinda au wanafaulu. Ukiangalia kwa mfano, tumekuja kugundua ili upate pesa vizuri kwa haraka haraka, fungua kanisa. Ukifungua kanisa, yani wewe ni sure bet, unapata pesa. Lakini kuna baadhi ya viongozi wa makanisa hayo hayo wanaonea wenzao wivu. Hao ndio wanaopeleka nani chuchuchuchu hizi kule ili wenzao wafungiwe makanisa. Na ujue katika Upasta, evangelism, sijui apostle, sijui prophet, kila mtu kapewa neema yake. Wewe kama ulipewa neema ya kuhubiri tu hivyo mafundisho, ng'ang'ana na hiyo. Kama wewe ulipewa neema ya uponyaji, ng'ang'ana na hiyo. Sasa kuna mtu amepewa neema ya uponyaji, anataka apate neema ya ufundishaji, anakosa. Kuna yule amepata neema ya ufundishaji, anataka neema ya uponyaji, anakosa. Sasa hapo ndio kawivu aka kanaingia, na ndio maana unaona inatokea migongano ndani ya makanisa. Kila mtu aridhike na pati ile ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Sasa hivi wanayafanya sasa hivi ya kufungia makanisa haya, katika uchunguzi wetu tumegundua kwamba makanisa yote sita yaliyofungiwa hayakuwa upande wa wale walikuwa wanayataka. Walikuwa wanawakosoa, na mpaka saizi wanaendelea kuwakosoa. Ndio maana unaona wamewafungia hawa. Hawa ambao wamewafungia haya makanisa haya, ukiwauliza sababu, sikudanganyi, hawana. Ni kama vile unasikiaga tu mtu anasemaje, mimi namchukia Raila, nipe sababu ya kumchukia, hana. Mimi namchukia Ruto, nipe sababu ya kumchukia Ruto, hana. So haya makanisa tunajua. Hili naongea bila kuficha kwa sababu mimi ni miongoni mwa umo ndani, niko umo ndani. Nakwambia hivi, sikudanganyi. Ni wivu uko ndani ya watu hapa, wafungulie watu makanisa yao, walishe watu neno la Mungu. Nchi hii isipokuwa na neno la Mungu, kulisha neno la Mungu, sikudanganyi, hii nchi inaweza geuka hii. Hii.
Warungu, kama serikali ingekuwa haijachukua hatua pia watu wangesema. Rioba pia angesema sikudanganyi, hawataki kuchukua hatua.
Makanisa ni ukweli venye amesema makanisa wako na ile role ya kuplay. Na sana sana huwa tunasema wana play role ya kuregulate morality na to some extent ile tunasema kuregulate the number of crime, kwa sababu unapata ule mtu mwenye anaenda kanisa ni ngumu sana upate akiiba ama akifanya zile tunasema other sort of crime. Hata wengi wenye uokovu imeenda sana, hata kukutusi inakuwa ngumu. So even that itself, at least it regulate morality na ile tunasema level of crime. La pili, lazima tuelewe hili swala la makanisa, it's a very sensitive and very emotive issue, kwa sababu ndani yake ama katikati yake yuko Mungu, so inakuwa very, very emotive even wakati serikali ina deal nayo. Na ujue serikali kulingana na katiba inasema kuwa the government, we shall not have a state church. Serikali haiwezi ikaenda ikaseme tuko na Jesus Kenya Church. Serikali kikatiba hairuhusiwi kuwa la kanisa. But venye serikali inaingia serikalini through a political process, na vyenye Kenya kuna Wakristo wengi, the moment you touch on churches in terms of the regulation yote pamoja, unajipata taabani. Nimesikia nimesema it's a very sensitive and emotive issue. Wakati wa President Uhuru Kenyatta, former president, wakuwa la ule AG Githu Muigai, walijaribu sana kufanya ile church regulation, cause lazima mashirika ya kikanisa pia ifanyiwe ile regulation yote kwa pamoja.
Naam.
Na ilikuwa ngumu sana kwa sababu waliambiwana, wewe serikali yako haipendi Mungu, so hata issue ya Mungu pia inakujia hapo katikati, cause sioli venye mtu anaweza kuwa anachukua mshahara wa watu ama zile unasema sadaka la kusikue la ile kulipa hata ile tax as part of the responsibility. Hatua kumi sana as part of the responsibility. La tatu, lazima uelewe kuna makanisa tofauti. Kuna ile makanisa tunasema yalikuwa ya kitambo, kuna wale Catholic, kuna PCEA na kule tunasema inaitwa ACK, wenye they still retain the tradition. Ile tradition, umekuja kanisa, umeimba, umeombewa na umeenda nyumbani. Na kuna zile tunaita which allow the, ni nyingi sana, ile tunasema the splinter groups. The splinter group ni mtu aliona amekuwa pastor ACK hapewi nafasi, anaenda anatengeneza jina yake, anaanza kanisa yake. So majority of them, na ndio zinajitokeza sana, they are so unregulated.
Naam.
Kwa sababu hata wewe ukuwa mtu wa media saizi ukiweza kutaja kanisa fulani, unakuja unaambua wewe utaenda kwa shetani, wewe haumjui Mungu. Na hiyo pia inaanza kukuhaunt kwa sababu kuna ile uoga ukikufa utaenda wa. But the government also need to be very strict kwa sababu lazima tuweze kutoa yale makanisa maovu. Bila mimi nitaongea bila kuingilia siasa za makanisa, so tuweze kutoa yale kwa sababu haiwezi kwa kuwa na dini inafunza watoto wasiende shuleni, haiwezi kuwa na dini inaambia mtu asiende hospitalini, itakuwa kuna shida. Wewe enda ubiri, Jaribu kuile kusema kuhubiri kulingana na Biblia na mienendo ya Yesu na maneno yote itakuwa sawa.
Naam. Aha, bila shaka nadhani Eric huwezi kuzungumza sana kuhusu swala hili, lakini sehemu ya dini katika kuhakikisha maadili yetu na kupambana na ufisadi iko wapi na wanaweza kufanya nini ili kuhakikisha haya mambo yanasuluhishwa?
Naweza nguzia kidogo. Yeah. Okay. Vile tulisema hapo awali, kuna washikadau mbalimbali ambao wanatakiwa watekeleze majukumu kadhaa ili kukuza maadili katika jamii yetu. Kumbuka tume ya EACC si kupigana tu na ufisadi baada ya ule ufisadi kutokea. Pia tuna ile mandate ya kupromote ethics, na hapo ndipo tunafanya kazi kwa ukaribu mno na dini. Kwa hivyo kama dini ingeweza kutekeleza wajibu huu vizuri na kuwaelekeza wale watu ambao wanaenda kanisani kana kwamba maovu ukiwemo ufisadi hayafai kutokea, nafikiri hapo wangekuwa wamechangia pakubwa. Kwa hivyo tunatarajia kanisa na mashirika mengine ya kidini yasiwe ndio vyanzo vya ufisadi ama uovu. Wanatakiwa kuwa katika mstari wa mbele kuongoza vita hivi. Vile vile tunatarajia civil society pia wasiwe walitia bidii sana kuzalisha katiba mpya na wakanyamaza wakati wa ule utekelezaji. Vile vile media wote pamoja tunawaita non-state actors. Kuna vile media pia wanaweza wakaintegrate mambo ya ethics katika programming yao ili tukuze watu wenye maadili. Kumbuka wakati watu wanakuwa ethical hawatafikia kile kiwango cha kufanya maamuzi ya kuingia kwa ufisadi. Kwa hivyo kwa kujibu swali lako moja kwa moja, dini lina jukumu muhimu na tunawataka viongozi wa dini basi waweze kuwaongoza wale worshippers kujua kana kwamba njia moja itakayo wazuia kumwona Mungu basi ni kuingia katika ufisadi huu.
Bila shaka mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, lakini nataka kusoma baadhi ya jumbe hapa ambazo zimetumwa. Kuna mmoja ambaye anasema kuna pesa za wazee pia zinaporwa na maafisa. Kwa nini pesa zipelekwe direct kwa wahusika badala ya kupitia bank? Kuna mwingine anasema shida ya nchi yetu ya Kenya ni na serikali zote zimekuweko hadi leo, wanapenda kusema tu na kuchunguza na hatuoni matokeo. Je, serikali inaweza kujichunguza ijipeleke kotini halafu ijipige faini kweli? Mwingine hapa anasema serikali haiendi sawa kwa maisha, haiendi sawa kwa mwananchi kwa kuwa gharama ya maisha iko juu na serikali imepuuza hilo. Mwingine hapa anasema katika kaunti moja, sitaki kuitaja lakini nitamwambia Eric ili aweze kuchunguza. Anasema katika kaunti moja ikiwa unataka kupatiwa kandarasi lazima umpatie afisa wa ununuzi 10% ya gharama ya kandarasi hiyo. Kuna mwingine anasema hawa viongozi kazi zao ni zipi? Huwezi sema kazi yote ni ya EACC. Vincent kutoka Emali. Kuna mwingine anasema ni kwa nini wingi wa kesi za ufisadi huumiza watu ambao huwa wametoka kwenye serikali? Gershom kutoka Khwisero. Kuna mwingine anasema mbona vigogo kama wanasiasa kesi zao haziendi mbali sana? Mbona zile za lalama za wakaaji wa Eldoret kuhusu kazi ya ughaibuni ya First Choice haija attract attention ya kutosha kutoka EACC? Huyu ni Ken kutoka Bomet. Mwingine hapa anasema Mkenya wa kawaida si corrupt anyhow, wao huibiwa kwa kutojua na wengi wao si wasomi. Jumbe ni nyingi tu ambazo zinaingia kuhusiana na mdahalo wetu wa mustakabali wa taifa. Nitazidi tu kuziangalia ili niweze kusoma jumbe hizi, lakini kwa sasa tupumzike kidogo tu ili tuweze kupata vidokezo vya taarifa kuu za saa 7.